That will be a full stop. The other words to me is not a, sio nzuri sana, nisiseme sio mbaya, sio nzuri sana. Hapa ikifika haina tena objection. Samahani, lakini asante sana.
Sasa ngoja kidogo waipokee hiyo, nadhani umemwelewa anachomaanisha, kwa maana kwamba yeye anachotaka transfer to any other person iwe full stop.
Okay. Ndio full stop pale.
Sawa, tunazingatia.
Okay, thank you. Samahani, naendelea tena kidogo. Article 5, the board of the trustees. 5.1, there shall be the board of trustees which shall be composed by minimum of 3 members but not exceeding 4 members. Hapa naomba nitoe mapendekezo yangu, pamoja na kwamba kuna maelekezo. Watu watatu na wanne ni wachache mno katika bodi ya wadhamini. Hii imedumu kwa miaka mingi sana. Mwaka huo iliyoundwa hii bodi ya wadhamini hasa hasa ilikuwa confirmed mwaka 75 wakati wa marehemu Bwana Kirundu, ndio aliyetutengenezea wakati huo akiwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati ule wadhamini walikuwa watatu, lakini wanachama in fact tulikuwa hatuzidi 800, tulikuwa kati ya 200 na 500. By now tuko over 15 members, 15,000 members. Kwa hiyo hili jidubwana limekuwa ni kubwa sana. Kama litahudumiwa na hao, imani yangu watakuwa wachache. Naomba nitoe mapendekezo, ikiwezekana tukikubaliana, baraza la wadhamini lianzie watu watano au saba na iwe katika namba witiri ama odd number, in case itatokea kwamba inahitajika kupigwa kura, zisije hizo kura zikafungana tena. One of them atafanya maamuzi yawe sahihi.
Sasa ngoja kidogo, naomba uweke nukta hapo, wanapitia hicho kipengele cha katiba, kwa sababu sasa hiyo itaathiri katiba ibara ya 38. Kwa hiyo ngoja waangalie ili tuone namna ambavyo tukai accommodate. Naomba uweke pause kidogo kwa dakika moja tu, na unaweza ukanywa maji kama unayo hapo.
Haya, asante. Mi maji napenda, lakini kwa hapa ningepata soda ilikuwa vizuri.
Asante, asante mwenyekiti.
Bado sijamaliza.
Sasa mzee, hapa tunachofanya ni uandishi wa sheria,
Naam. Haya. Ndio.
tunakwenda kifungu baada ya kifungu kingine.
Kwa
Sasa ukitaka tuzungumze kama tunajadiliana dibaji itakuwa si sawa. Ndio maana tumekuomba usubirie ili wafanye alignment hiyo kwenye katiba na katiba hii ambayo wewe unaipendekeza.
Asante. Haya, asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Asante sana Mzee Shaweji kwa mchango wako mzuri sana na tuna appreciate kweli kweli. Kuhusiana na swala la anwani, hilo tunachukua kama lilivyo, halina ubishi. Lile la kiuandishi kwenye 3.2.2 kuhusu ile full stop na lenyewe linachukuliwa kama lilivyo. Kwenye 3.1 uliongelea 3.2.1 kwa pia
3.3 nafikiri.
3.2.2 ndio hiyo nimeshaizungumzia.
3.2.2.
Sawa, ndio hiyo. Sasa tukienda kwenye 5 ambapo unazungumzia swala la ukomo, nafikiri na lenyewe ni wazo zuri, lakini labda lisubiri wakati wake, kwa sababu tayari katiba yetu ya Simba ile tuliyofanya marekebisho mwezi Januari, kifungu cha 38 ukomo ni 4.
Yes. I remember it.
Kwa hiyo labda tutakapokuja kwenye mkutano mwingine, kwa sababu mabadiliko ya katiba ile yana utaratibu wake, so tusije tukaingiza kifungu ambacho
Ina contradiction, eh?
kina contradiction. Wakati ukifika tutalifanyia kazi.
Basi maombi yangu, kwa sababu huu ni mkutano mkuu, hebu kijadiliwe kile tunaweza tukakifanyia mabadiliko kidogo, umenielewa eh? Ikawa hakuna shida.
kwa sababu kitu kidogo kinaweza kikatufanya tusahau mawazo yangu, lakini naomba hebu tukiangalie kile 38.
Nafikiri tumrudishie mwenyekiti atuongoze.
Haya, naomba mrudishie mwenyekiti.
Sasa mzee, ibara ya 38 ya katiba ya Simba Sports Club ndiyo linayotoa accommodation ya hilo unalolisema. Sasa hatuwezi kufanya marekebisho ya katiba hii bila kufuata taratibu zinazotakikana. Kwa hiyo tunaomba kwa sasa hilo lipokelewe na litafanyiwa kazi kwenye mkutano wetu unaofuata, tutalirekebisha ili kuongeza idadi ya wajumbe kama unavyopendekeza.
Okay, thank you. Now I can proceed.
Thank you so much, sir.
Okay. Now go to the 5.5 on the same article.
Sawa, hiyo 55 nadhani inarudia kile ambacho kilikuwa kwenye 32 322.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hii watalichukua kwamba nadhani unataka kuzungumzia ile ile other than this successor.
Yes. Yes.
Sasa hiyo itakuwa omitted. Wamesha note.
Okay. And the word and whatsoever, edit there.
Sawa.
Okay, thank you.
Ni uandishi tu.
Haya.
Tumekuelewa mzee.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Sasa kulikuwa na barua nyingine ya boss Matola. Nadhani yeye alizungumzia zaidi hii ibara ya 30. Tutaleta na hayo mabadiliko katika ibara ya 38 ya katiba ili tusiathiri maudhui ya mkutano huu. Asante sana. Nadhani unaweza ukafunga. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, marekebisho, mapendekezo yaliyowasilishwa na marekebisho yaliyowasilishwa, tunaridhia kwamba hiyo iwe ndiyo katiba yetu ya bodi ya wadhamini pamoja na mapendekezo ya marekebisho yaliyowasilishwa. Tunaridhia? Sawa. Na agizo linatoka kwenu kwenda kwenye secretariat. Katiba hii itafsiriwe kwa lugha ya Kiswahili ili kila mwanasimba aweze kuipata na kuiona na aweze kuitafsiri inavyotakikana, si ndio jamani? Asanteni sana. Haya, tunaendelea na linalofuata, taarifa ya utendaji wa bodi.
Asanteni sana, tunakwenda vizuri na uhuru wa kutoa maoni ya wanasimba yanazingatiwa, na hiyo ndiyo maana halisi ya mkutano mkuu. Na tunapowaita kwenye mkutano mkuu, maana yake tunawaita tuje tujenge Simba yetu, tuje tutoe michango yetu na maono yetu kwa ajili ya mustakabali na maendeleo ya Simba yetu. Kukimbilia kwenye vyombo vya habari ni kuwapa wengine faida. Maoni uliokuwa nayo njoo nayo kwenye mkutano mkuu. Hapa ndipo unakutana na wanasimba wenzio, na hiki ndiyo chombo cha kimaamuzi. Maoni aliyotoa mzee Shaweji ni maoni bora, ni maoni mazuri, na amewasilisha kwenye chombo husika, na chombo husika kinayachukua maoni yake kwa maslahi ya Simba Sports Club. Baada ya hatua hiyo, tunakwenda sasa kupokea taarifa ya bodi ya wakurugenzi ambayo inawasilishwa na Bi Belinda Paul. Karibu.